For me nilianza mziki kitambo back in high school.
Yes. High school?
Yeah, high school ndio nilianza mziki venye ulikuwa unapata kuna parents meeting, mnaambiwa mkuje na ngoma za kupresent ya wazazi hivyo. Hivyo ndio nilianza mziki, then after high school nikakuja nikaanza kucompose mziki. Then with time nikakuja nika realize that niko na hiyo talent. Mbona nisitumie hiyo talent kupreachia Christ? Na hivyo ndio nilianza kutafuta connections za studio na hivyo ndio nilianza kurecord.
So tukiendelea kidogo na kuulizaje, do you remember your first hit, your first song?
Yeah. My first song, naikumbuka.
How was it?
For me naweza sema ilikuwa kali hiyo time.
Ilikuwa kali.
Hiyo time.
Unaweza tufanyia kidogo, unajua we are just to like to feel iko aje. Unaweza tufanyia kidogo tusikie iko aje.
Ehe. Ati Yehova, ati Yehova, kila kitu mi nafanya ni Yehova, niamke na nishinde ni Yehova, hadi nikidoze pia ni Yehova.
Hey, amazing, amazing. So, are you facing challenges while you are in this industry?
Yeah, naweza sema kwanza kwa madem kuna challenge mingi sana. Unaona wanaume kama nyinyi mnatusumbua kwa industry.
Of course.
Badala ya mtusaidie wanataka kwanza uingie box yao, udozi na wao. So unapata badala ya host akusaidie, producer akusaidie, DJ akusaidie, unapita challenges kama hizo zenye unapata at the end of the day, mngenisaidia ningekuwa far, lakini juu mnataka vitu mingi inaendelea kuni pull down. Yeah.
So ni message gani unaweza pea wasee kama hao wenye wanataka kutumia msee alafu unaona?
Mi naweza kupea tu, naweza kuambia tu hivi. Imagine angekuwa ni mtoi wako, imagine angekuwa ni sister yako ama bibi yako ama relative wako. Then ameenda mahali anataka usaidizi, then msee ameamua kumtumia. Wewe ungefeel aje? Hivyo venye ungefeel, hivyo ndio pia msee mwingine huku nje ufeel. So kama wewe unataka kusupport msanii dem, support bila kumuitisha anything in return. Yeah.